Uhali gani? Pasi na shaka umzima wa afya. Tupo katika maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam katika barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. NIC Insurance wakiwa na ubobezi na uzoefu wa zaidi wa miaka 60 ya kutoa huduma za kibima. Leo wanaenda kuzungumzia kuhusiana na bima ya COMESA. Unajua ni nini? Kuna nchi wanachama wa Jumuiya ya Soko la Pamoja 21 wa Kusini na Mashariki mwa Afrika. Lakini COMESA kwa kuliona hili sasa, wewe ambaye unahusika na usafiri na usafirishaji unapata fursa ya kuwa salama, kuikatia bima chombo chako, lakini pia na watu wako katika kuhakikisha mnakuwa salama muda wote wa safari katika nchi wanachama wa jumuiya ya COMESA. Tupo na mtaalam George Foya ambaye anaenda kutupitisha moja kwa moja kuhusu swala hili. Mambo vipi?
Poa
Bila shaka mzima wa afya.
kabisa kabisa.
Afya iko ngangari.
Yes, kabisa kabisa.
Super brand NIC Insurance.
Sisi ndo bima, sisi ndo bima.
Sisi ndo bima. E bana, bima ya COMESA ni nini hasa?
COMESA hii ni bima ndogo kwa ajili ya vyombo vya moto ambavyo vinatolewa kwa Watanzania endapo wanakuwa na ile bima ndogo, then wakiwa wanavuka mipakani, kwa hiyo inamaanisha wanahitaji ile bima ya COMESA kwa ajili ya kuwakinga wao dhidi ya majanga ambayo wanaweza wakaenda kusababisha wakiwa nje ya nchi yao,
Sawa sawa, dhidi ya majanga ambayo yanaweza.
dhidi ya majanga ambayo wanaweza wakasababisha wakiwa nje ya mipaka.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo wanakuwa wanatakiwa wawe na local cover, au tuseme ile bima ya kawaida ya ndani, then wakiwa wanataka kuvuka mipakani wanatakiwa wachukue ile COMESA kwa ajili ya kinga dhidi ya majanga ambayo wanaweza wakasababisha. Hatuseme kwamba watasababisha, lakini inaweza ikatokea kwamba wakasababisha.
Okay. Na hii COMESA inahusika na vyombo binafsi vya kibiashara ama vya aina gani hasa?
Bima hii ya COMESA inahusu vyombo vyote vya moto, iwe vya biashara au iwe vya binafsi, kwa sababu inawezekana ikawa mtu binafsi, lakini anaweza akaenda akafanya matembezi nchi jirani, tuseme labda anaweza akatoka akaenda Burundi au akatoka akaenda Kongo, labda na ndugu zake kule, au anataka kufanya tu matembezi, basi anaweza akakata ile, akifika mipakani anakata ile bima ya COMESA ili NIC imkinge au iweze kufidia endapo atafanya majanga au atafanya ajali huko mipakani.
Okay. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ina cover nini na nini hasa bima hii?
Hii bima ya COMESA ni inakava either matibabu kwa wale ambao wamekatia bima, kwa mfano labda madereva, au vile vile inaweza inakava pia ajali dhidi ya mali ambazo zimeweza kuharibiwa au gari la mtu huko mipakani ameweza kunani, vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na nini hasa mteja anapaswa kufuata ili kukata bima ya COMESA?
Cha kwanza kabisa mteja anatakiwa kwanza awe na local cover. Tuseme anatakiwa awe na bima ya ndani ya nchi yake. Anatakiwa awe na bima ya ndani ya nchi yake, ndipo ana uwezo wa kuweza kupata ile cover endapo anataka kuvuka mpakani. Kwa hiyo anatembelea kwenye ofisi zetu, anasema mimi bwana nataka kwenda kuvuka mpaka, kwa hiyo naombeni mnipatie kinga kwa ajili ya kwenda kuvuka mpaka.
Sawa sawa.
Endapo nikafanya tatizo, nikafanya ajali, basi ili niweze kulindwa na zile gharama au expenses ambazo zinaweza zikaniface wakati nilikuwa kule.
Sawa sawa. Nini hasa mliona na mkasema hili ni ombwe, lazima tuje na bima ya COMESA?
Tuliona kwa sababu kwenye gharama, unajua mtu anavotoka hapa kwenda kuvuka mpaka anaweza akaenda kule kakaa siku chache, unaona? Kwa hiyo akienda kule itamlazimu tena akate, kama hana COMESA itamlazimu tena akate bima ya kule ya ndani ambao unakuta inavali labda kwa mwaka mzima. Kwa hiyo inakuwa ni gharama pia kwake. Kwa hiyo tukasema kwa sababu sisi tupo na katika nchi wanachama ipo ndani COMESA ambayo inaweza ikamwezesha mtu kukata kuanzia siku 10 mpaka mwaka mzima. Inategemea na yeye mtu zile movement zake au ile mienendo ya kwenda nje na kurudi ikoje.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anaweza akakata kuanzia siku 10 na kuendelea.
Sawa sawa. Gharama za kukata bima ya COMESA zinatofautiana na muda ama gharama ziko pale pale na ukubwa wa chombo ama mmelenga hii vipi hasa?
COMESA imegawanyika, gharama zake zimegawanyika kwa sehemu mbili. Kuna magari binafsi na magari ya biashara. Unaona? Kwa hiyo kwa magari binafsi kuanzia, kwa sababu tumesema tunaanzia kuanzia kukata siku 10 na kuendelea. Kwa hiyo tuchukulie kwenye hizo siku 10. Siku 10 kwa gari binafsi anakata shilingi 31,000.
Okay.
Umeona eh? Kwa siku 10 mtu binafsi. Lakini kwa mtu wa biashara anakata kwa shilingi 36,000. Kwa siku 10.
Kwa unazunguka zako Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo ukiwa na salama na amani kabisa.
Unazunguka zako Kenya. Kabisa, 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 kabisa. Amani kabisa, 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 kabisa.
Ehe.
Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo akitaka tena ya miezi mitatu vile gharama zake pia zinaongezeka. Kwa hiyo tukiangalia pale anakuwa anakatia gari kama gari, na vile vile kuna gharama ya kadi. Kuna gharama ya kadi ambayo ni shilingi 5,000, na vile vile ana gharama ya wale watu wanaowabeba au watu kama kadi inavyosema zile seat capacity, tunaangalia ile idadi ya watu wanaweza kukaa kwenye ile gari.
Sawa. Mfano kama basi la abiria.
Ehe, kwa hiyo tunakatia kwenye vile vichwa, kwa sababu endapo gari litapata shida kule au likapinduka, hata wale abiria pia sisi tutabidi tuwaangalie kama wakipata majeraha, wakivunjika, kufanya nini.
Okay.
Kwa hiyo lazima tuwaangalie. Kwa hiyo katika ile seat capacity tunaangalia pia gharama ya kichwa ambayo kichwa kinakuwa ni shilingi 10,000.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tuliamini
10,000 mwaka mzima kwa trip inakuwa vipi?
tunaanza kuanzia siku 10. Kwa hiyo tunaangalia.
Oh, kuanzia siku 10. Sawa sawa.
Lakini hiyo gharama ya kichwa inategemea kama gari inaenda kwa mwaka mzima, gharama itakuwa ndio hiyo hiyo shilingi 10,000. Hawezi ukasema eti ikaongezeka, hapana. Kwa hiyo kitu kinachotofautisha nani ya hii COMESA kwamba gharama ya kadi na abiria waga inabakigi vile vile.
Okay. Sawa sawa.
Kinachobadilika ni muda labda kwa ile gari linakwenda, ndio ile inachobadilika.
Sawa sawa.
Mimi natoa wito kwa Watanzania wale wanaovuka mipaka, basi wasiende hivi hivi, wanatakiwa wakate bima ya COMESA kwa ajili ya kinga dhidi ya majanga ambayo yanaweza akawasababishia kuingia gharama ya ziada. Kwa hiyo wafike kwenye matawi yetu ambayo yapo Tanzania nzima, kwenye mikoa yote Tanzania, wafike wapate huduma ya COMESA kwa sababu itawasaidia endapo watafikwa na majanga huko nchi za nje.
Moja ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikikumba nchi yetu kwa sasa, hata Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akizungumza, kumekuwa na changamoto za kukithiri kwa ajali za barabarani. Kwa kuliona hili basi, NIC Insurance wameamua kuja na bima ya COMESA ambayo inakuhakikishia usalama wako, kwa sababu kama tunavyofahamu, wakati mwingine sio tu kwamba wewe dereva ndio chanzo, wakati mwingine dereva mwenzako ndio chanzo cha hiyo ajali. Kwa kuliona hilo, NIC Insurance wanahakikisha ustawi wako wa kiuchumi jana, kesho na leo unakuwa ni ustawi imara kabisa. Hii ndiyo NIC Insurance, sisi ndiyo bima.